About Bongo TV.
Hizi hapa ni taarifa za kusikitisha kidogo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi kumekuwa na breaking news, namaanisha taarifa ambayo kila sehemu inaripotiwa sasa hivi ni kuhusiana na lifti katika jengo la Millenium Tower kuporomoka kukiwa na watu 10 ndani yake. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjimba Burudani. Ibonyeze alama imeandikwa subscribe hapo chini ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Utajifunza mengi sana kwa sababu kuna mengi sana kufahamisha, lakini pia kuna mengi sana ya kukujuza. Taarifa ambazo zipo kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na lifti ambayo imeporomoka katika jengo la Millenium Tower Dar es Salaam kutoka ghorofa ya 10. Jeshi la Zimamoto limesema chanzo ni lifti hiyo ambayo imefanyiwa matengenezo karibuni kuzidiwa uzito ambao waliingiza zaidi ya watu 10 kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linasema taarifa na hiyo. Jeshi la polisi linasema kwamba chanzo cha lifti hiyo kuporomoka ni kwamba walizidisha watu walikuwa zaidi ya 10 wakati mmoja. Sasa hiyo ni taarifa ambayo sasa hivi kila mitandao ya kijamii ukipita utakutana nayo kwa sababu ya kile ambacho kimetokea hivi karibuni, na maanisha siku ya jana ambapo kuna taarifa ya mmoja mtu ambaye alijirusha gorofani. Hivyo watu wamekuwa wakioji na kuuliza kwamba kwa nini makumbusho kumekuwa na matukio kama haya, yani jana mmoja kujirusha kwenye gorofa, lakini leo pia lift ya Millennium Tower imefanya watu wapate majeruhi 7 kutokana na kuporomoka kutoka gorofa ya 10 mpaka chini. Nitaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili kwa sababu ni breaking news na utaendelea kufahamu hapa. Endelea kufuatilia About Bongo TV, ibonyeze alama imeandikwa subscribe kama ni mara yako kwanza unifuatilia, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wameenda kuachilia katika mitandao ya kijamii. Huyu mwingine amesema kama watu walizidi, kwa nini lift isiporomoke? Wapunguze au lift zenu zinaruhusu kwenda tu hata watu wakizidi? Amesema hivyo. Huyu mwingine amesema itakuwa mbovu. Mwingine amesema mcheza roho anacheza eneo hilo hilo dade. Unaona sasa hapa akiwa anaunganisha lile tukio la mtu kujirusha kutoka gorofani na ile tukio la lift kuporomoka maeneo hayo hayo ya makumbusho. Mwingine amesema positive na hapa jana kajitupa mtu, leo lifti, kesho kuna nini? Ameandika hivyo. Mwingine amesema Israeli hajatoka maeneo hao, Israeli hajatoka maeneo hayo bado. Da Bwana Mungu yu mwema, jana tu nilipanda hiyo lifti na nikaona changamoto yake. Huyu ameandika hivyo. Je, kuna ukweli katika hayo? Endelea kufuatilia About Bongo, nitakuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili na vile vile nitakuletea baadhi ya majeruhi ambao wamenusurika katika tukio hili. Karibu sana. Hizi hapa ni taarifa za kusikitisha kidogo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi kumekuwa na breaking news, namaanisha taarifa ambayo kila sehemu inaripotiwa sasa hivi ni kuhusiana na lifti katika jengo la Millenium Tower kuporomoka kukiwa na watu 10 ndani yake. Karibu sana. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjimba Burudani. Ibonyeze alama imeandikwa subscribe hapo chini ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Utajifunza mengi sana kwa sababu kuna mengi sana kufahamisha, lakini pia kuna mengi sana ya kukujuza. Taarifa ambazo zipo kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na lifti ambayo imeporomoka katika jengo la Millenium Tower Dar es Salaam kutoka ghorofa ya 10. Jeshi la Zimamoto limesema chanzo ni lifti hiyo ambayo imefanyiwa matengenezo karibuni kuzidiwa uzito ambao waliingiza zaidi ya watu 10 kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linasema taarifa na hiyo. Jeshi la polisi linasema kwamba chanzo cha lifti hiyo kuporomoka ni kwamba walizidisha watu walikuwa zaidi ya 10 wakati mmoja. Sasa hiyo ni taarifa ambayo sasa hivi kila mitandao ya kijamii ukipita utakutana nayo kwa sababu ya kile ambacho kimetokea hivi karibuni, na maanisha siku ya jana ambapo kuna taarifa ya mmoja mtu ambaye alijirusha gorofani. Hivyo watu wamekuwa wakioji na kuuliza kwamba kwa nini makumbusho kumekuwa na matukio kama haya, yani jana mmoja kujirusha kwenye gorofa, lakini leo pia lift ya Millennium Tower imefanya watu wapate majeruhi 7 kutokana na kuporomoka kutoka ghorofa ya 10 mpaka chini. Nitaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili kwa sababu ni breaking news na utaendelea kufahamu hapa. Endelea kufuatilia About Bongo TV, ibonyeze alama imeandikwa subscribe kama ni mara yako kwanza unifuatilia, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wameenda kuachilia katika mitandao ya kijamii. Huyu mwingine amesema kama watu walizidi, kwa nini lift isiporomoke? Wapunguze au lift zenu zinaruhusu kwenda tu hata watu wakizidi? Amesema hivyo. Huyu mwingine amesema itakuwa mbovu. Mwingine amesema mcheza roho anacheza eneo hilo hilo dade. Unaona sasa hapa akiwa anaunganisha lile tukio la mtu kujirusha kutoka gorofani na ile tukio la lift kuporomoka maeneo hayo hayo ya makumbusho. Mwingine amesema positive na hapa jana kajitupa mtu, leo lifti, kesho kuna nini? Ameandika hivyo. Mwingine amesema Israeli hajatoka maeneo hao, Israeli hajatoka maeneo hayo bado. Da Bwana Mungu yu mwema, jana tu nilipanda hiyo lifti na nikaona changamoto yake.
Yameandika hivyo. Je, kuna ukweli katika hayo? Endelea kufuatilia About Bongo, nitakuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili na vile vile nitakuletea baadhi ya majeruhi ambao wamenusurika katika tukio hili. Karibu sana.
About Bongo TV.